Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Ya, jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea zile update kali zinazokiki na kumake headline mitandaoni. Shaboy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Ya, na leo nimeona isiwe kesi ni kudondoshe update kali kuhusiana na msanii Harmonize aka Konde Mjeshi, Konde Gang Worldwide Music. Ya, tunajua Konde Boy ni msanii ambaye anatrend na kumake headline na ngoma yake ya Uno. Everybody anajua Uno ni ngoma ambayo ina trend na kumake headline. Najua hata mtaa unaotoka au mitaa unaotoka unalisikia sana ili goma la Uno lina make headline na kutrend sana. Ya, na ukimwongelea msanii Harmonize ni kama icon ya Tanzania, anauwakilisha mziki East Africa nzima. Yani ni kitu fulani anafanya kina bang bang na watu wanapenda. Yani kwenye ngoma ya Uno ukielezea maudhui yake ni Afro East, na ukija kucheki kwenye ngoma ya Uno Harmonize amewataja watu kadha wa kadha, akiwemo amewataja kama akina Lesi, amemtaja mwanadada toka Uganda, mwanadada Zalina Zari the Boss Lady, amemtaja kama kumdisi fulani, afu amemtaja na bosi wake wa record label ya WCB Wasafi ambaye anatambulika kwa jina la Chibudi Chibudenga, mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye ameonekana kutajwa kwamba anamkondesha Zari, yani mauno ya Chibu Chibu yanamkondesha Zari. Nimekuletea kionjo kidogo ukisikiliza hapa kwamba Harmonize amedisi Wasafi kidogo, yani anatafuta kiki kupitia Wasafi, sijui kama ataweza au ra.
Tibu usijepata ajali. Uno la Chibu Chibu lina mkondesha Zari.
Ya, na msanii Harmonize anaonekana kuondoka WCB au Wasafi kwa shali fulani hivi akiwa anadaiwa kama milioni 500 na kusema kwamba alishawahi uza nyumba zake ili kulipa mkataba wake huo aliovunja na WCB Wasafi. Na Chibudi Chibu Dangote hajaongea lolote kuhusu msanii Harmonize na hajamfanyia chochote Harmonize kwa kusema kwamba aondoke tu, hana shida na Harmonize saizi anataka afanye game. Na Wasafi Festival mjiandae tarehe 9 mwezi wa 11 Novemba. Mimi nikwambie usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante na Mungu.